Wanawaambia katika taifa kubwa duniani ni Marekani, si ndio? Yengine Uingereza, yengine Wafaransa, Wajerumani, lakini Marekani ilikuwa ndio nchi ya mwanzo hapa 1833 kuingia mkataba na Zanzibar, na 1839 ikaleta balozi wake Zanzibar. 1800, jamani, sio 1900, sijakosea, maana naweza mkafikiria labda nimekosea maneno. 1839 Zanzibar kuna balozi tayari wa Marekani. 1841 Waingereza nao wakasema tupeleke balozi. 1839 na 40 hakuja kuwa na Uganda, hakuja kuwa na Kenya, hakuja kuwa na Tanganyika, hakuja kuwa na DRC, hakuja kuwa na Zaire, hakuja kuwa na Malawi, hakuja kuwa na Zambia. Jamani, mnanisikia? Lakini sasa hayo sisi wenyewe tunajua, na wale ambao wanataka kutubabaisha, nataka hilo tusiliseme. Kwa hivyo tulipo na nchi hii sio tu kwamba ilikuwa na mabalozi. Mabalozi walikuja kwa utukufu wao, lakini na wengine nchi nyingine walijua kwamba hii nchi ilikuwa na nafasi yake, ilikuwa na heshima yake, ilikuwa na hadhi yake katika dunia. 64 tulipoingia kwenye muungano, tuliingia au tuliingizwa kwa sababu ya hali ilivyokuwa wakati ule, lakini tuliingia tukiwa nchi huru, tukiwa dola kamili, ambao baada ya mapito hayo ya mabadiliko ya tawala mwaka 63 mwezi wa Disemba tukawa pia wanachama wa Umoja wa Mataifa sawa sawa na nchi nyingine duniani. Tuliingia sisi mwanzo kuliko Kenya, maana ingawa tuliingia mwaka mmoja siku moja, lakini lile tangazo la kuambiwa bwana ile nikaha basi ya kwetu ilitangulia. Lile tangazo 184 la kwetu, Kenya ni 185. Kwa hivyo tulipoingia kwenye muungano 64 tuliingia tukiwa nchi huru, tukiwa dola kamili, na tuliingia kwa mkataba, na katika mkataba ule uliainisha haki ya kila mtu, kila upande, kila nchi. Sasa unapoona kwamba kwa sababu yoyote ile haki zako wewe zinataka kuchukuliwa, zinataka kumegwa, maana zinamegwa kidogo kidogo. Mtu kaanza hatua moja, kaja mbili, kisha mita 10, kisha kilomita nzima. Sasa huo ni wajibu wetu kusimamia kwamba hizi ni haki zetu, kwa sababu kwa kupotea hizi haki itapotea nchi yetu. Kwa kupotea hizi haki tunakuwa maskini, kwa sababu katika mambo tulioungana, yale mambo ya kiuchumi tumewapa wenzetu, tumeatia katika muungano, lakini wewe huna haki ya kuyatumia. Hata kile mlichochuma kwa pamoja, mwenzako ananyamaza kimya. Mfano mzuri tu, mimi nilikuwa kamishna kwenye tume ya pamoja ya fedha kuangalia haki za kila upande kwa miaka 10 nimekuwepo, na mwaka wa 10 huu tunadai hata nusu shilingi hatujapewa katika haki ambazo ni haki za Zanzibar kutokana na mapato ya muungano mpaka tokea 96 mpaka leo hata nusu shilingi. Na jamani, si pesa kidogo. Humu kila mtu anaweza akapata bilioni nzima na zaidi. Naam, ni pesa nyingi sana, lakini hata nusu shilingi.
Na mengi na mengi na mengine. Hii miaka ya karibuni hapa, maana mtu kachukua pesa haikumtosha. Tulikuwa na ugomvi wa fungu. Kuna sehemu kule Unguja inaitwa Fungu Mbaraka. Lile fungu lilikuwa la Zanzibar tokea 1898 tarehe 19 Oktoba 1898 ndio lilivyotangazwa rasmi kwamba ni ya Zanzibar. Ile kutangazwa tu rasmi kwamba basi ni tokea wakati huo. Lakini juzi 2014 wenzetu ndo wanasema hii bwana, kwa kumbukumbu zetu hili la kwetu. Kwa sababu nini? Pana harufu ya mafuta. Na wakati wanasema hivyo washakata, washampa mtu. Lakini wengine wanaona hilo ni ndogo. Sasa linalotuunganisha ndugu zangu, kwa kila mwenye akili yake timamu, ndio maana utamkuta huku. Jamani, tuna watu wengi sana, msione wengine wako huko wana kijani, wana buluu, wana manjano, lakini wako wenye uchungu na nchi na wako katika hili. Wako waliokuwa hawana chama, hawana, lakini hilo mimi nachosema ni moja linalotuunganisha. Hiyo ndio dhamira yetu, hiyo ndio safari yetu. Wengine wapo lakini hawajui wanakwenda pahala gani. Ndio sisi tusema jamani, mtu ikiwa yumo barabarani lakini hajui anakwenda wapi, tunamhitaji. Ehe. Labda mseme sana watu wasikie. Tunamwita vipi? Sasa huku hatuna wazururaji, huku ni watu wanaojijua tunakwenda wapi. Na hili ni kubwa, tena ni kubwa kweli kweli. Lakini wengine tumeona wakati wa bunge la katiba na mengine na mengine na mengine.